Katika maisha kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo kwa namna moja au nyingine. Changamoto hizi zinaweza zikawa ni nyepesi kukabiliana nazo au ikawa ni vigumu kukabiliana nazo. Bila kupitia hizi changamoto huwezi kufika pale ambako unataka kufika. Kwa hiyo inabidi mtu usikate tu tamaa, uendelee kusonga hivyo hivyo, hatimaye utafika pale unapotaka kufika. Safari ya mapenzi ni safari ambayo haitabiriki. Inawezekana yule ambaye unampenda kwa moyo wako wote na mmeweza kukaa katika mahusiano kwa muda mrefu sana, huku mkiwa na malengo mengi ya kuja kuishi pamoja, vitu vingi vizuri ambavyo mmepanga pamoja, lakini ikaja yule ambaye umemtarajia atakuwa mume wako au mke wako mtarajiwa, akaja akaolewa na mtu mwingine, au kama ni mwanaume akaoa mtu mwingine. Hayo ni mapenzi, hayatabiriki. Simulizi hii ya Lolita My Valentine ni simulizi ambayo inahusisha swala zima la mahusiano. Kuna vitu vingi ambavyo vipo ndani ya simulizi hii ambavyo vinagusa maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Kupitia Della Media Production na blog yangu ya adeladalkavishe.blogspot.com, mimi naitwa Adela Kavishe. Karibu sana uweze kuisikiliza simulizi hii ambayo ni maalum kwa siku ya wapendanao, ambayo itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu wa 2014. Karibu sana. Kijana huyu alikuwa ni mpole, mtanashati. Kutokana na upole wake na uchangamfu wake, alikuwa ni mtu wa watu. Watu wengi walimpenda sana. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuweza kuishi na watu mbalimbali. Baada ya kumaliza chuo kikuu, alifanikiwa kupata kazi, hivyo aliondoka nyumbani kwao Morogoro na kuhamia jijini Dar es Salaam. Kijana huyu alikuwa anaitwa Eric, mkazi wa Morogoro. Alianza kufanya kazi Dar es Salaam katika mazingira mazuri, na kwa sababu Eric alikuwa ni mtu wa watu ambaye alikuwa anaweza kuishi na watu vizuri, sehemu alikuwa anafanya kazi alipendwa sana na watu wengi, kwa sababu alifanya kazi yake kwa juhudi, alikuwa sio mbaguzi na alimsaidia kila mtu pale ambapo alikuwa anahitaji kusaidiwa katika eneo lile la kazi. Maisha yaliendelea. Akiwa jijini Dar es Salaam, Eric alipata marafiki wengi sana, wanawake kwa wanaume. Maisha yake yalibadilika, akawa na maisha mazuri akiwa jijini Dar es Salaam. Na sasa aliweza kumudu maisha, kuwasaidia wazazi wake na hata yeye mwenyewe. Baada ya miezi michache kupita, Eric akiwa jijini Dar es Salaam katika mizunguko yake ya hapa na pale, siku hiyo alikuwa ameenda katika supermarket kwenda kununua vitu mbalimbali kwa ajili ya nyumbani kwake. Akiwa pale supermarket kulikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa naye ananunua vitu vyake. Kwa bahati mbaya, wakati akiwa anatembea alimsukuma yule dada, na yule dada akawa ameangusha vitu vyake. Dada yule baada ya vitu vile kuanguka alichukia, akamfokea Eric na kumtaka wakati mwingine anapotembea awe anaangalia vizuri. Basi Eric akawa ameinama pale akaokota vile vitu na kumpatia yule dada. Alikuwa ni msichana mrembo kiasi kwamba Eric hakuchoka kumtizama. Aliendelea kumtizama yule dada mpaka yule dada akawa ameondoka, huku Eric akibaki anawaza angalau hata angemuomba yule dada namba yake ya simu, lakini tayari yule dada alikuwa amekwisha ondoka. Muda mwingi alikuwa akimfikiria na akikumbuka lile tukio, namna ambavyo alimsukuma na kuangusha vitu na jinsi ambavyo yule dada alimfokea. Ni kitu ambacho alikuwa anakikumbuka Eric wakati wote. Kama ilivyo katika maisha, milima haikutani, lakini binadamu hukutana. Siku hiyo Eric akiwa katika sehemu yake ya kazi, huku akiwa anafanya hiki na kile, ghafla aliingia yule dada ambaye alikutana naye supermarket. Dada huyu alikuja pale katika ofisi ya kina Eric kuleta kazi ambayo imetoka katika ofisi ambayo yeye anafanyia kazi. Eric alikuwa ni mhasibu mkuu katika kampuni ya vifaa vya ujenzi. Dada huyu alipomwona Eric alibaki akitabasamu huku akikumbuka tukio lile ambalo limetokea kule supermarket. Eric hakuamini kama angeweza kukutana tena na yule dada, ndipo walipoweza kufahamiana. Huyu dada alikuwa anaitwa Lolita. Lolita alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya ujenzi ambayo ilikuwa ikishirikiana pamoja na kampuni aliyokuwa anafanya kazi ya Eric. Kwa hiyo walifahamiana pale. Eric akawa amemwomba tena msamaha kwa mara nyingine kwa lile tukio jinsi ambavyo limeweza kutokea siku ile. Siku hiyo ndo siku ambayo Walibadilishana namba za simu na ndipo ambapo urafiki kati ya Eric na Lolita ulianza. Baada ya Eric kufahamiana na Lolita, moyo wake ulifarijika sana. Alikuwa mwenye furaha wakati wote. Maisha yaliendelea. Mara nyingi Eric alikuwa akiwasiliana na Lolita, anampigia simu, anazungumza. Wakati mwingine walikuwa wakitoka pamoja kwenda kuzunguka huku na kule. Maisha ya Eric na Lolita yalikuwa ni maisha ya furaha, kwani walikuwa ni marafiki wakibadilishana mawazo, na wakati wote huo Eric alikuwa ameficha kile ambacho kilikuwa kinamsumbua moyoni mwake, kwani alikuwa anawaza atawezaje kumwambia Lolita kwamba anampenda zaidi ya urafiki wao na angetamani awe mpenzi wake. Basi akawa amebaki nalo hilo moyoni. Maisha yaliendelea. Lolita alikuwa hajui chochote. Alikuwa anajua tu kwamba Eric ni rafiki yake na hakuna ambacho anakiwaza zaidi ya urafiki wao. Siku moja Eric alikaa nyumbani kwake na kufikiria kwamba amwambie tu Lolita ukweli kwamba anampenda. Siku ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambapo hawakwenda kazini. Eric alimpigia simu Lolita na kumwambia kwamba waonane. Siku hiyo Lolita alikuwa katika hali fulani ambayo ilikuwa sio ya kawaida, kwani alionekana mnyonge na muda mwingi alikuwa bize akiwa anaitizama simu yake. Eric aligundua kwamba Lolita atakuwa na matatizo. Akamuuliza, mbona tokea tumefika hapa unaonekana kama hauna furaha leo, una kitu gani Lolita? Lolita akawa amenyamaza tu kimya. Mara ghafla machozi yakaanza kumtoka. Eric akamuuliza, vipi Lolita, mbona nimekuuliza tu ukaanza kulia? Lolita hakuacha kuendelea kulia, akaendelea tu kulia. Eric akawa amenyamaza kimya. Baadaye Lolita alifuta machozi yake na kumtizama Eric, kisha akasema, Eric, mimi nina matatizo. Boyfriend wangu ananisumbua sana, ananilaumu vitu ambavyo sijavifanya, inaniuma sana. Eric alishtuka kwa sababu yeye nia yake siku hiyo ilikuwa ni kwamba amwambie Lolita kwa jinsi gani anampenda zaidi ya urafiki walionao, lakini pale pale kabla hata hajamwambia chochote, tayari Lolita akawa amemwambia kwamba ana matatizo na boyfriend wake. Lakini pia aliendelea kumfariji Lolita na kumwambia kwamba hayo ni matatizo tu ya kawaida ambayo huwa yanatokea katika mahusiano. Lakini moyoni mwake Eric alikuwa ameumia na alishindwa tena kumwambia Lolita kwa kiasi gani anampenda, na ni kwa sababu Lolita alionyesha jinsi gani anampenda boyfriend wake. Waliendelea kunywa vinywaji siku hiyo na baadaye wakaondoka, huku Eric akiwa hajamwambia chochote Lolita. Kwa leo tunaishia hapa, lakini usikose sehemu ya pili ya simulizi hii ya Lolita My Valentine. Simulizi hii ya Lolita My Valentine inaletwa kwenu na Della Media Production Limited. Mimi naitwa Adela Kavishe. Tuendelee kuwa pamoja.